Sisi tuliokikimbia kwa Mkapa ndio kilichotokea humo ndani.
Kumbe mliyajua
Sisi tuliyajua, sijui wanatukimbia, sijui kimeenda kimeshuka. Sisi tukawaambia sisi hatuwaogopi. Sisi tunakimbia uwanja siku hizi umekuwa miayusho. Ndio kilichokuwa kimetokea.
uwanja unachezewa
Sababu ya yani usiulize kwa nini Yanga tumeenda Zanzibar.
ndio.
Tumeenda Zanzibar kwa sababu kilichotokea kwa Mkapa ndio kilichotupeleka Zanzibar. Yaani tumefurahi vibaya mno.
Mlikiona mapema. Au kuna kitu mlikiacha hapa ndio maana mmekimbia, nyinyi mmekikwepa?
Tena wewe jamaa, unajua ni waibieni tu siri.
Ndio.
Simba leo walikuwa wanafungwa goli zaidi ya 3 mpaka 4 mpaka 5. Wote ni mashahidi, mmeona clearance alizozifanya yule Rushine Diruk.
Mkevo. Lucas.
Zile sio useme ni block ambazo amezifanya za kiasi hicho tumsifie. Watoto vyumbani wamevuta potassium chloride. Kipindi cha kwanza nyewe wote ni mashahidi. Wana mpira. Mimi tena ndio wakatia tamaa. Kama unafuatilia Instagram yangu niliandika hawa mimi nipo tu uwanjani. Lakini ni swala la muda tu Simba atapata magoli na Simba atashinda mechi hii. Lakini sijui kipindi cha pili kuna maji gani walipita kwa Mwamposa. Kipindi cha pili wameni surprise kweli kweli.
Wamekosea dawa au vipi?
Itakuwa ile potassium chloride imekuja kuwekewa kitu ndani vyumbani. Kwa sababu kipindi cha pili wamekuja wako vizuri.
Imegeuka.
Oya. Sisi tumefurahi. Unajua tumefurahi kwa sababu gani? Kispika wiki nzima anasema tumewakimbia kama ninavyowaambia.
Home Alone walikuwa wanasema
Sasa kingine kinachonifurahisha kweli kweli, Yanga yuko kwenye kundi gumu.
kipi?
Tukawaambia jamani, sisi Yanga ndio Israeli wa kundi.
Waarabu wote.